Na kama bado hujanunua Biblia, naendelea kukukumbusha
If you haven't bought your Bible, I keep reminding you,
ni ya maana katika maisha yako.
it's very important in your life.
Wale wako na Biblia tufungue katika kitabu cha Yohana.
For those who have the Bible, let's get into the book of John.
Yohana 1,
Book of John chapter 1,
tasoma 1 mpaka 12.
verse 1 to 12.
Na kabla tusome, nitatambulisha mkalimani wangu.
And before we read the word, I'd like to introduce my translator.
Kwa wale wamjui, anaitwa Marcelin,
For those who don't know him, his name is Marcelin.
na wengine wanazoea kumuita Bravoo.
And for some of them, call him Bravoo.
Kwa hivyo hiyo njia ambayo itakupendeza unaweza muita.
So whichever is called you're comfortable with, it's okay.
Na mimi naitwa Mama Micheline.
And she goes by the name Mama Micheline.
Tunamshukuru Mungu.
And we thank God.
Kwa wale ambao wako na fungu la 10,
For those who have tithe,
taomba niweze kuiombea kabla nianze kuhubiri.
I'll ask to pray for it before I start preaching.
Kama uko na fungu la 10, karibu hapa mbele
If you do have tithe, please proceed forward
tuweze kuomba kwa ajili ya hayo na kwa ajili ya sadaka zingine zote.
so we can pray for it and for the offerings general.
Mfalme mwema mwaminifu, Baba wa uwezo, tunakuheshimu na kukutukuza kwa sababu wewe ni baba yetu. Asante Baba kwa ajili ya sadaka ambazo ziko mbele yetu Bwana. Ulitupa nyingi, tumekuja na hii kidogo kuikabidhi mikononi mwako. Baba yetu, tunaomba kaweze kuipokea. Kila mmoja aliyenyosha mkono wake kutolea, Mungu wa rehema, umzidishie mahali ambapo alitoa. Na wengine ambao hawana Bwana, wengine ni ukosefu wa kazi, Baba wafungulie milango, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Na wale ambao wako nayo na wajajua maana ya kukutolea, Muumba na mkombozi wetu, naomba kawafunze, maana wewe ndiye mwalimu. Sadaka hizi Baba zikafanye kazi inayofaa katika madhabahu yako. Asante Baba pia kwa ajili ya neno. Mimi ni chombo tu Jehova, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Naenda kinyume cha kila ngome Bwana. Naenda kinyume cha kila spirit Jehova. Kila hali inaweza inuka Bwana kupinga neno lako, isipate nafasi katika jina la Yesu Kristo. Spirit yote ya distraction, mfalme mwema, haina na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu. Karibu Baba, chukua ushukani. Karibu mfalme mwema, karibu mwalimu, karibu, karibu Bwana, karibu. Karibu Baba, mimi ni chombo tu, nisumie sawa sawa na mapenzi yako. Karibu mfalme mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Bila kawia tunasoma katika kitabu cha Yohana 1.
Without further ado, we'll jump to the book of John, chapter 1,
Tasoma 1 mpaka 12, na Mungu ataenda kutubariki.
verse 1 to 12. And God will bless us.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen.
Well, we'll read the book of John, chapter 1, verse 1 to 12. The Bible says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things came to be through him, and without him nothing came to be. What came to be through him was life, and this life was with the light of human race. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. A man named John was sent from God. He came for testimony, to testify to the light, so that all might believe through him. He was not the light, but came to testify the light. The true light, which enlightens everyone, was coming to the world. He was in the world, and the world came to be through him, but the world did not know him. He came to what was his own, but his own people did not accept him. But to those who did not accept him, he gave power to be children of God, to those who believe in his name. They were born not by natural generation, nor by human choice, nor by human decisions, but of God."
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Topic ya neno,
The topic of the word,
gharama ya upendo. Gharama ya upendo.
the word of love.
Wakati mtu,
When someone,
haleluya.
praise God, praise God.
Haleluya. Wakati mtu hajasikia njaa,
Before someone feels hungry,
ukimwambia akule,
if you tell him or her to eat,
hataweza kukula.
he or she will not eat.
Wakati mtu hajawahi pata shida,
When someone has never experienced suffering,
ukimweleza shida zako,
if you tell him or her your problems,
inaweza kuwa vigumu yeye kukuelewa.
it may be hard for him or her to understand you.
Wakati mtu hajawahi lia, hajawahi poteza mtu,
If someone has never been cried or lose someone,
wakati wewe uko nalia, anaweza kuwa anakuangalia na anashangaa.
when you are crying, he or she might look at you and start wondering,
Maana hajajua ule uchungu
because they have not understand the pain that you're going through.
ambao unasikia. Hajasikia ile hali ambao wewe unapitia.
They haven't understand the situation that you're going through.
Haleluya.
Praise God.
Hiki kipindi tuko
This session that we are in
ni kipindi cha kukumbuka
is the session of remembering
kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Mungu wetu.
the birth of Jesus Christ, the birth of our God.
Ni ukumbusho tu, kwa sababu mara nyingi tunaongea kuhusu kufa kwa Yesu,
It's just remembrance. Because most of the time we speak about the death of Jesus Christ.
lakini hakuna kufa kama hakukuwa kuzaliwa.
But there's no death without birth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu hawezi kufa kama hakuzaliwa.
You cannot die if you're not born.
Inamaanisha kulikuwa mwanzo,
It means there was the beginning.
na huo mwanzo ndio kuzaliwa.
And the beginning was the birth.
Ndio kuzaliwa kwa yule ambao tunaita mtoto Yesu.
That's the birth of Jesus Christ.
Ndio kuzaliwa kwa yule ambao tunaita mfalme wetu.
That's the birth of our King.
Ni kuzaliwa kwa yule ambao tunaita mwokozi wetu.
It's the birth of our Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Watu wengi hawataki kusikia mara nyingi kuhusu kuongelelea kuzaliwa kwa Yesu.
Most people don't want to listen when we talk about the birth of Jesus Christ.
Lakini wako tayari kusema Yesu alikufa kwa ajili yetu.
But they are so ready to speak about the death of Jesus Christ.
Lakini najiuliza, alitokea tu mara moja akiwa mzima na mara moja akakufa?
Now I ask myself, he didn't just come from a vacuum and he just died.
Sio hivyo.
It doesn't work like that.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya watu wa Mungu.
Praise God, people of God.
Mwanzo wa Yesu ambao neno nasema hapo mwanzo,
The beginning of Jesus, where the word of God says,
ambao inasema ilikuwa ni neno, na ile neno ilikuwa ni Mungu.
there was the Word, and the Word was God.
Huyo Mungu ndio huyo Yesu ambao tunamtangaza.
The God that is being spoken there is Jesus Christ.
Huyo Mungu ndio mwanzo wake alizaliwa.
That's the beginning of Jesus Christ.
Kabla ajitoe kufikia kukufa, alizaliwa kwanza.
Before he was crucified, he was born first.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kule kuzaliwa kwake hakukuwa kuzaliwa kwa kawaida.
And at the birth of Jesus, it wasn't a normal birth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni mission.
It was a mission.
Ilikuwa ni mission alikuwa nayo.
It was a mission that he was into.
Hakuzaliwa tu kama wewe na mimi vile tulizaliwa.
He wasn't born like me and you, brother.
Hakuzaliwa kama vile watoto wetu wamezaliwa.
He wasn't born like your kids.
Yeye alikuwa mission.
It was a mission.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna kazi ambayo alipewa.
There was work that he needed to do.
Na kwa kuweza kuzaliwa kwake Jambo la kwanza nilijifunza, aliikubali.
And for him to be born, The first thing that I learned, he accepted.
Wakati alipewa hiyo kazi na baba yake, wakati aliambiwa inabidi aishi kama mwanadamu,
When he was given the job by God, when he was told that he had to live like a human being, he accepted.
alikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo tunafaa kujifunza katika kuzaliwa kwa Yesu,
Therefore, we're supposed to learn by the birth of Jesus Christ.
tunajifunza kukubali.
We learn to accept.
Kukubali mambo vile yalivyo.
To accept things as they are.
Haijalishi itakuwa ngumu, haijalishi itakuwa haje.
Doesn't matter if it's hard. Doesn't matter how to be.
Ndio hapo mtumishi wa Mungu aliyetangulia hapa,
That's where the servant of God who was here initially,
kiongozi wa ibada alikuwa anauliza kama watu wameokoka.
the leader of service was asking if people are saved.
Hauwezi tu kwenda kwa Yesu kuomba kitu
You can't go to Jesus Christ to ask for something if you haven't accepted him.
kama hujamkubali. Lazima uwe umemkubali kwanza.
You have to accept him first.
Lazima ujue kama huyu Yesu ni Mungu.
You have to accept that Jesus Christ is God.
Na kisha hapo ndio utaanza kujua kama ako na uwezo ya kukupea kile ambacho unahitaji.
Thereafter, then you'll be able to understand that he is capable of giving what you're asking him for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapo mwanzo Yesu alizaliwa.
The beginning, Jesus was born.
Na kuzaliwa kwake, kama vile nilisema, hakukuwa kuzaliwa kwa kawaida.
And the birth of Jesus, as I said before, it was not a normal birth.
Maana mahali alizaliwa,
Because where he was born,
wewe na mimi hatungependa kuzaliwa watoto wetu pale.
me and you wouldn't have loved to give birth to that such a place.
Hakuna mtu angekubali.
No one would have loved to be there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila mtu anataka kuzalia mtoto wake mahali pazuri.
Everyone wants to give birth in a nice place.
Kila mtu anapokuwa mjamzito anamwandalia mtoto wake mahali pazuri.
When women are pregnant, they want to give birth in a decent place.
Lakini huyu mwana wa Mungu,
But the Son of God,
lakini huyu mfalme wa wafalme,
the King of Kings,
yeye hakuwa na mahali pazuri pa yeye kulala.
he had no nice place to sleep.
Kila mahali waligonga mlango, watu wakasema hakuna nafasi.
Everywhere they knocked, the door was not open for them.
Kila mahali walienda hata kwa hoteli wakasema marumu yote imejaa.
Even the hotels were full.
Hakuna mtu alikubali kumpatia nafasi.
No one accepted to give them a space.
Lakini japo hayo yote, sababu alikuwa katika mission, hakubadilisha lengo lake.
But through all that, because he was in a mission, he did not change his mission.
Hakusema baba, sitaendelea na hii kazi kwa sababu hii maisha itakuwa ngumu.
He didn't say, God, I will not continue with it because this life will be difficult.
Aliendelea, aliendelea mpaka vile alifika kuzaliwa mahali pachafu.
He proceeded. He proceeded till when he was given birth to in a dirty place.
Katika lile jambo tunajifunza kunyenyekea.
Because of that, we learn to be humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alinyenyekea.
He was humble.
Alinyenyekea tangu akiwa mtoto mdogo wakati wa kuzaliwa.
He was humble since he was still a baby.
Hali hazikuwa nzuri, lakini alinyenyekea.
The situation was not good, but he was humble.
Maana tukijua uwezo ambao alionao,
If you know what he's capable of,
tukijua mamlaka ambayo alionayo,
if you understand the authority that he has,
hakuna mtu angeweza kumzuilia nafasi.
no one will have stopped him.
Alikuwa na uwezo, angetumia nguvu, angetumia mamlaka, maana vyote tulivyo navyo ni vyake.
He had authority. He will have used his authority. He will use his power, because all that we have belongs to him.
Yale manyumba yote ambayo walikuwa wanamkatalia kuingia ni yeye aliziumba, lakini alinyenyekea.
All the houses that were denied to him, he's the one who created all. But he was humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Kama Wakristo, Krismasi inatufunza kunyenyekea.
As Christians, Christmas teaches us to be humble.
Hata kama umejaliwa kuwa na pesa kiasi cha kupita wengine,
Even if you're blessed to have wealth,
hata kama mahali wewe unaishi kunakaa kuzuri kuliko wale wengine,
even if the place where you live is better than other people,
hata kama familia yako inaonekana nyinyi watu wa juu mmeendelea kuliko wengine,
even if your family looks like it's top class than other people,
kuzaliwa kwa Yesu kunatufunza kunyenyekea.
the birth of Jesus Christ teaches us to be humble.
Mkristo anapasha kunyenyekea.
A Christian has to be humble.
Tunaponyenyekea ndio Mungu atapata nafasi katika maisha yetu.
When we humble ourselves, then God has space in our heart.
Tunaponyenyekea ndio tutawasaidia watu wengine kujua umuhimu wa huyu Mungu.
When we are humble, we teach others to know how to know God.
Tunaponyenyekea tutawasaidia watu wengine kumsogelea huyu Mungu.
When we're humble, we teach other people to come close to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Katika kuzaliwa kwa Yesu, jambo la pili tunajifunza ni unyenyekevu.
But the birth of Jesus Christ, the second thing that we learn is being humble.
Kiburi ndani ya maisha ya Mkristo hakina maana.
Pride in the life of a Christian is not important.
Na Biblia inasema kiburi kinatangulia maanguko.
And the Bible says that pride comes at a fall.
Wakristo wengi ambao wako na kiburi, ukiwaangalia maisha yao haina mwelekeo.
Most of Christians who are proud, if you look at their life, their life has no direction.
Unaangalia hata unajiuliza hawa ni Wakristo kweli?
When you look at them, you wonder,
Unawauliza ni Mungu mgani wanayemuomba?
what kind of God do they serve?
Maana kile kiburi walicho nacho hakiwasaidii.
Because the pride that they have does not help them.
Kwa hivyo kama Wakristo tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu
As As Christians, as we remember the birth of Jesus Christ, we need to be humble.
tunahitaji kunyenyekea. Ni jambo la maana.
It's very important.
Na jambo la tatu, kuzaliwa kwa Yesu kunatufunza uvumilivu.
The third thing, the birth of Jesus teaches us to be perseverant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Katika kujitoa kuwatumikia watu,
By giving ourselves to work for people,
katika kujitoa kuingia katika maisha ya watu,
by giving ourselves to get in people's lives,
kuna mambo mengi mengine yanaumiza moyo.
there are challenges that hurt.
Tumesikia maandiko yanasema alikuja kwa walio wake,
As we heard from the word that he came for his own, but they refused him.
lakini walimkataa. Njia ambayo walikuwa wanamkataa nayo haikuwa njia ya kupendeza.
The way that they rejected him wasn't a normal way.
Ilikuwa ni njia ya madharau.
It was a bad way.
Ilikuwa ni njia ya madharau.
It was diminishing.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise God.
Lakini alikuwa na uvumilivu,
But he was persevering
sababu alikuwa anajua kile ambacho kilimleta, sababu alikuwa anajua kazi ambayo ilimleta, sababu alikuwa anajua kile ambacho amekuja kufanya.
because he knew his purpose on earth. He knew what he was supposed to do. He knew his mission on earth.
Ilibidi avumilie yale mambo machafu walikuwa wanaongea, yale madharau walikuwa wanaongea.
He had to persevere. All those dirty things they said to him, diminishing words.
Wengine walimuona ni katoto tu ka seremala Yosefu.
Others saw him like a son of a carpenter.
Wengine walimuona tu ni mtoto waka msichana Kamerika alikuwa anaishi hapa.
Others saw him as a homeless.
Wengine walimuona tu ni kama Jewish wa kabila yetu.
Others saw him like just a normal Jewish.
Hawakumtambua kama Mungu.
They didn't recognize him as God.
Waliongea yale waliongea, lakini uvumilivu.
They said what they wanted, but he persevered.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Kuzaliwa kwa Yesu kunatufunza kuwa na uvumilivu.
The birth of Jesus teaches us to persevere.
Safari ya Ukristo bila uvumilivu hautaweza kuendelea.
The journey of a Christian without perseverance, you will not continue.
Maana kuna mambo unayaangalia wakati mwingine
Because there are things when you look at them,
unajiuliza, unasikia nifanye nini?
you wonder, what am I supposed to do?
Saa zingine unaangalia vile Wakristo wana behave, unasikia hasira ile ya kiroho.
Sometimes you look at how Christians behave, get angry.
Lakini tunapasha kuwa na uvumilivu.
But we have to persevere.
Kama wachungaji lazima tuwe na uvumilivu.
As servants of God, we have to persevere.
Kama Wakristo lazima tuwe na uvumilivu.
As Christians, we have to persevere.
Maana Mungu wetu alitangulia na akatufunza uvumilivu.
For our God who came before us, and he taught us perseverance.
Alivumilia akiwa anaishi na sisi.
He persevered. When he was living with us, he persevered.
Alivumilia ili aelewe maisha yetu kama wanadamu.
For him to understand our life as human beings. He persevered
Alivumilia ili ajue maisha yetu vile inaendelea.
so he know how our life proceeds.
Alivumilia ili siku moja tunapomuita
He persevered that one day when we call him,
aweze kuitika kwa haraka.
so he can answer our prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo kama wewe hauna uvumilivu,
Therefore, if you don't know how to persevere,
bado unahitaji msaada wa Mungu.
you got a lot to learn from God.
Kama wewe roho yako iko tu moto kwa kila kitu,
Now, if you're hot-tempered,
unahitaji Mungu katika maisha yako.
you need God in your life.
Unamhitaji akusaidie.
You need God to help you.
Unahitaji Yesu azaliwe upya katika moyo wako.
You need Jesus to be born in your heart.
Aingie akusaidie kunyenyekea.
To him to help you to be humble.
Aingie akusaidie kuvumilia wengine.
For him to help you to perseverance.
Kuna watu wanashinda kuvumilia hata watoto waliowazaa.
There are people who are not even able to persevere their own children.
Unaona mzazi anakasirika, anaongea vibaya kuliko kuhusu watoto waliowazaa.
You see parents cursing on their own children.
Unabaki unajiuliza huyu ni Mkristo ama hapana?
Then you ask, is she or he a Christian or not?
Kwa sababu ndani yake Yesu hakuzaliwa.
Because in them, Jesus is not born.
Ikiwa Yesu amezaliwa ndani ya moyo wako, uvumilivu unapaswa kuwa ndani ya moyo wako.
Jesus is born in your heart. Perseverance takes place.
Uvumilivu wa kutosha.
Perseverance takes control.
Maana hizi maneno ambayo ninataja
Now, all these things that I just mentioned
ndio zinakamilisha gharama ya upendo ambao Yesu alivyotupenda.
explains more about the love that God gave us.
Upendo aliyotupenda ulikuwa mwingi.
The love that God had for us was a lot.
Yale mambo mabaya aliyokuwa anaona kwetu
All the bad things that he saw from us,
ilibidi avumilie tu sababu ya huo upendo.
he had to persevere because of the love he had for us.
Wakati mtu anampenda, wakati mtu anapenda yule mwingine,
When someone loves another person,
aangalii makosa yake.
he or she does not look at their weaknesses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana Yesu alipozaliwa kama mwanadamu,
Therefore, when God was born as a human being, he did not look at our weaknesses.
hakuwa anaangalia makosa yetu. Hakuwa anaangalia kiburi chetu.
He did not look at our pride.
Hakuwa anaangalia vile tunafanya.
He did not look at what we was doing.
Alikuwa tu ananyenyekea na anavumilia sababu ya huo upendo.
He was persevering and he was humble because of the love.
Na pia kuzaliwa kwa Yesu,
And also the birth of Jesus.
wiki iliyopita nilikuwa naongea kuhusu imani.
Last week, I spoke about faith.
Nilisema hauwezi kumuomba Mungu
I said you cannot pray to God
kama haumwamini.
if you don't believe in him.
Unabidi kumwamini.
Faith comes first.
Tumesikia maandiko yanasema wote waliomkubali
The Bible says all those that believed him,
aliwapa uwezo wa kuitwa Bwana.
he called them the children of God.
Na Biblia inasema pale chini ndio wale waaminio.
And the Bible says that the ones that believed in him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo imani inapasha kuwa juu.
Therefore, faith comes first.
Imani yetu haifai kupungua.
Our faith should not diminish.
Tunafaa kumwamini Yesu kama Mungu.
We are supposed to believe in Jesus as God.
Tunafaa kumwamini Yesu kama Baba.
We are not. We are supposed to believe in Jesus as our Father.
Tunafaa kumwamini Yesu kama mfalme.
We are supposed to believe in Jesus as the King.
Maana tunapomwamini kama Mungu,
Because when we believe in him as God, when we pray,
tunapoomba tutakuwa na imani ya kuwa tutapokea kitu.
we will have faith that we will receive what we prayed for.
Ikiwa tutamwamini kama mfalme wa amani,
If we believe him as the King of peace,
wakati kuna shida katika familia yako, wakati kuna shida katika community, wakati kuna shida pale kazini,
when we are troubled in our family, when we are troubled in our community, when we are troubled at work,
utakuwa na imani, utajua kuna mtu ambaye unaenda mkimbilia.
you'll have faith that you only run to Jesus.
Utamtambua kama mfalme wa amani.
You recognize him as the King of peace.
Utamuita kwa sababu unajua ako na uwezo ya kutuliza hiyo moto
You will come because you know that he's able to calm down the trouble.
ambayo imewaka.
Whatever fire that is available.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukisoma Biblia inamuita yeye kuwa baba wa milele.
If you read the word, it says that they call him the everlasting Father.
Ni baba wa milele kwa wale wanamtambua kama baba.
He is the everlasting Father to those who recognize him as the Father.
Ni baba wa milele kwa wale ambao wanamwamini kama baba.
He is the Father, everlasting Father for those who believe him as the Father.
Ni baba kwa wale wanajua uwezo na mamlaka alizo nazo.
He is the Father to those who believe, who know his capability.
Ni baba kwa wale ambao wanajua kile alikuja kufanya katika maisha yao.
He is the Father to those who believe, who know what he came to do in their life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Mungu wetu anaitwa mtetezi.
Our God is our defender.
Hawezi kukutetea kama wewe humwamini.
He can't defend you if you don't believe in him.
Unapokuwa na shida zako hawezi kukutetea kama humwamini.
When you have your own issues, he can't defend you if you don't believe in him.
Unapaswa kumwamini kujua yeye ni mtetezi.
You have to believe that he can defend you.
Ndio wakati vita vitainuka, unajua kama nitamkimbilia.
So that when trouble comes, you'll know who to run to.
Unajua Mungu wangu ni mtetezi.
You know that your God is your defender.
Unajua atanipigania.
That he will fight for me.
Unajua hivi vita vitapita, maana niko na Mungu aliye na nguvu.
You know that all this war will pass because I have a true God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Ikiwa Yesu alizaliwa katika moyo wako, ikiwa unamwamini ya kuwa yeye ni Mungu, hizi benefits zote ambazo zinaandamana na jina yake
If Jesus was born in your heart, if you believe that he's God, all these benefits that go with his name shall be in your life.
zitaandamana na maisha yako. Tunamuita yeye ni daktari wa madaktari.
We call him the doctor of doctors.
Yeye ni Jehova Rafa.
He's our Jehovah Rapha. Jehovah Rapha, yes.
Hawezi kuponya kama haumwamini.
He can't heal you if you don't believe in him.
Hata ukiumwa namna gani, hata maumivu ikiwa aje, hawezi kukuponya kama hauamini, kama ako na huo uwezo.
Even if you're sick, doesn't matter the pain that you are in. He can't heal you if you don't believe that he's able to heal you.
Inabidi uamini ya kuwa huyu ni Jehova Rafa.
You have to believe first that he's the healer.
Inabidi kuamini ya kuwa yeye ni daktari mkuu.
You have to believe that he's the doctor of doctors.
Inabidi kuamini ya kuwa yeye hashindwi na jambo.
You have to believe that he's able to do everything.
Ndio hapo maandiko yanasema wale waaminio, wale waliomwamini
Therefore, the word says that those who believe in him,
aliwapa uwezo wa kuitwa wana.
he gave them the capability to be called the children of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni katika imani tu utapewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu.
It's only in faith that you receive the capability of being called children.
Ni kupitia imani tu utakuwa murithi pamoja na Yesu.
It's only by faith that you inherit with Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God.
Kwa hivyo tunapoongelea pale pale mwanzo,
Therefore, when we talk about the beginning,
tunapaswa kutambua ya kuwa mwanzo ulikuwa ni kuzaliwa kwa huyo Yesu.
the beginning was the birth of Jesus Christ.
Mwanzo ulikuwa ni kuzaliwa kwa Yesu katika maisha yetu.
The beginning was the birth of Jesus Christ in our life,
Kuzaliwa kwa Yesu katika jamii zetu.
in our family,
Kuzaliwa kwa Yesu katika community ambayo tunaishi.
in our communities that we live in.
Ikiwa Yesu alikubali kunyenyekea, ikiwa Yesu alikubali kuvumilia, ikiwa Yesu alikubali kuteswa, ikiwa alikubali kupokea yale madharau yote,
If Jesus was able to humble himself, if Jesus was able to persevere, if Jesus accepted suffering, if he accepted to receive all the sufferings,
alikuwa anatuonyesha ya kuwa upendo hauangalii makosa.
he was teaching us that love does not look at the weaknesses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ikiwa unampenda mtu, hautakuwa na hesabu makosa yake.
If you love someone, you will not count his weaknesses.
Hata kama anafanya kitu, ule upendo utafunika.
Even if he or she is doing something, the love will cover it all.
Ndio maana tunaitwa Wakristo.
That's why we are called Christians.
Ndio maana tunaitwa wana wa Mungu.
That's why we are called children of God.
Sababu Yesu alituonyesha ule upendo.
Because Jesus showed love.
Na ule upendo wake ulifunika makosa yetu.
And the love of Christ covered all our sins, covered all our pride, covered all our sicknesses.
Ulifunika kiburi chetu. Ulifunika magonjwa yetu. Ule upendo umeshikilia kila kitu.
The love of Jesus covered everything.
Ikiwa tuko hapa tunatangaza na furaha na kuwa Yesu ni Bwana, ya kuwa anatupenda, ya kuwa alitenda haya na haya, ni kwa sababu ya huo upendo.
If we are here announcing with happiness that Jesus Christ is God, that he loves us, that he did this and that, it's because of his love.
Kwa hivyo mpendo, unanisikiliza, ikiwa Yesu hajazaliwa katika moyo wako,
Brothers and sisters, if Jesus is not yet born in your life,
siku ya leo acha akapate nafasi.
today is the day.
Siku ya leo ukakumbuke mwanzo wa huyu Mungu.
Today, remember the beginning of Christ.
Siku ya leo ukakumbuke kuzaliwa kwa huyu Mungu.
Today, remember the birth of Jesus Christ.
Aliacha raha zote mbinguni.
He left all the good things in heaven.
Aliacha utukufu wote mbinguni.
He left all the glory in heaven and came down to earth so he could live with me and you, so he could live with us,
Akashuka ili aishi na wewe, ili aishi na mimi, ili aelewe shida zetu, ili aelewe tunapolia, ili aelewe tunapogonjwa, ili aelewe tunapokosa chakula.
so he could understand our trouble, so he'll understand when we pray, when we are sick, so he'll understand when we lack food.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise God, Church of God.
Ni wakati wa kutafakari
It's a time to think
upendo wa Bwana.
the love of God.
Naomba tukaweze kuinamisha kichwa chako chini.
I'll ask if you bow your head, please.
Tafakari upendo wa Yesu katika maisha yako.
Meditate upon the love of God.
Tumekuwa tukihesabu miezi tangu Januari,
We've been counting months since January,
hasa zaidi katika nchi ambayo tulikuja.
especially from the country that we are in.
Mahali tulitoka kukuwa baridi kama hii baridi iko hapa.
Where we came from, it's not as cold as it is down here.
Lakini tunaishi katika hii baridi.
But we still live in this cold.
Tunaenda kazi katika hii baridi.
We go to work in this cold.
Watoto wetu wanaenda shule katika hii baridi.
Our children still go to school in this cold.
Tunakuja kanisani kukiwa hii baridi.
We come to church in the cold.
Kinachotulinda, kinachotuwezesha ni ule upendo wa Yesu.
What protects us? What gives us strength? Is the love of God.
Ni kule kujitoa alijitoa.
It's the way he sacrificed himself.
Ni kule kujinyima alijinyima.
He denied himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naomba tuweze kusimama.
I pray that we all stand, please, on our feet.
Tuweze kusimama wapendwa.
Let's stand on our feet, please.
Kumbuka kazi Mungu aliyefanya katika maisha yako.
Remember the work that God did in your life.
Kumbuka kujitoa alichojitoa kwa ajili yako.
Remember the sacrifice that he did for you.
Kumbuka gharama ya upendo ambao Yesu alilipa katika maisha yako.
Remember the love that God had to give for you.
Mwambie tu Baba asante.
Tell God thank you.
Mwambie Baba asante.
Just tell God thank you.
Kwenda mbele za Bwana tu mwambie Baba asante kwa gharama uliyolipa kwa ajili yangu.
Go before God and say thank you to God for what he did for you.
Mwambie Baba asante kwa kukubali kuzaliwa kama mwanadamu ili uishi na mimi.
Tell God thank you for accepting to be born as a human being so you could live with me.
Mwambie Baba asante kwa kuzaliwa kama mwanadamu ili uelewe shida zangu.
Thank you for being born as a human being to understand my trouble.
Mfalme mwema mwaminifu,
Thank you, Jesus. We bless you for your love.
Baba wa upendo, Mfalme mwaminifu, tuko mahali hapa Jehova, tunasema asante kwa gharama ya upendo ambao Baba uliolipa kwa ajili ya maisha yetu.
Thank you for your love, God. Thank you for your birth. We worship your name.
Tunasema asante kwa kujitoa uliojitoa kwa ajili ya maisha yetu. Tunasema asante kwa ajili ya tunda la uvumilivu katika maisha yetu. Tunasema asante kwa kutufunza unyenyekevu. Mfalme mwema mwaminifu, Baba, bila wewe hatuwezi, bila nguvu zako hatuwezi. Tunasema Baba asante, asante kwa ulinzi, asante kwa uwepo wako, asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa gharama uliyolipa.
We thank you, Lord Jesus.
Wema na fadhili zako zadumu milele na milele.
Tunakushukuru Muumba wetu, tunakushukuru Mfalme mwaminifu. Baba unatosha, Yesu unatosha, Mwamba imara unatosha.
Amina. Nasema asante wa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Asante Bwana Yesu. Asante Muumba wetu. Naomba kila mmoja akaweze kutoa mahitaji aliyo nayo, akaweze kumwambia Mungu kila anahitaji siku ya leo. Maana ako mahali hapa mfalme wa falme, ako mahali hapa Mungu mwenye nguvu, ako mahali hapa mfalme wa amani, ako mahali hapa mtetezi wetu. Nataka tumwambie Baba kila anahitaji. Mwambie Baba, niko hapa ninakuhitaji. Ikiwa nahitaji amani, omba amani. Ikiwa nahitaji uponyaji, mwambie Baba nahitaji uponyaji. Ikiwa nahitaji kazi, mwambie unahitaji kazi. Maana fadhili zake zinadumu milele hata milele, vizazi hata vizazi, yeye anabaki Mungu. O mfalme mwema, tunakushukuru Jehova, tunakuinua Mungu wetu, tunakuinua Adonai, tunakuinua mtakatifu wa watakatifu. Mwombe Baba azaliwe upya katika moyo wako. Mwombe Baba azaliwe upya katika maisha yako. Mwambie Baba azaliwe upya katika familia yako. Mwambie Yesu azaliwe upya katika community yako. Mwambie Yesu azaliwe upya katika maisha yako ya Ukristo. Fadhili zako zadumu milele hata milele, Mungu wetu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema ni asante. Asante Baba yetu. Wacha tuombe. Mfalme mwema mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua na kukuhimidi kwa sababu wewe ni Baba yetu. Tunakuinua na kukuhimidi kwa sababu ya upendo mkuu Bwana ambao umedhihirisha katika maisha yetu. Asante kwa gharama ya upendo ambao ulitoa ili kuzaliwa katika maisha yetu, ili kuishi pamoja na sisi Bwana, ili kuelewa maisha yetu kama wanadamu. Baba, tunasema asante. Mungu wetu tunasema asante. Mfalme wa falme tunasema asante. Jehova Rafa tunasema asante. Jehova Nisi tunasema asante. Mfalme wa amani tunasema asante. Baba, naacha wapendwa wote mikononi mwako, wanaotufuata online mikononi mwako, waliowezeshwa kufika mikononi mwako, hawakuwezeshwa kufika mikononi mwako, walio wagonjwa Jehova Rafa tunawaacha mikononi mwako. Katika hiyo hali Baba, hatutasahau kukumbuka wayatima, kukumbuka wafungwa gerezani, kuwakumbuka wajane na wale wote wanaokuhitaji Bwana, na wale wote wanaolia Jehova Mungu wa faraja, uwaguse, uwafariji Baba, na uweze kuwatia nguvu. Wiki iliyo mbele yetu Bwana ikawa wiki ya amani, ikawa wiki ya mafanikio, ikawa wiki ya ulinzi kwa ajili ya maisha ya kila mmoja pamoja na familia yake. Baba asante, Jehova asante, Adonai asante, Mfalme mwaminifu asante. Pokea sifa Bwana, pokea heshima, pokea utukufu, maana zote ni zako. Na ni katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Niko na tangazo ya mwisho ambayo nitapeana.
I have the last announcement.
Tarehe 31
On the 31st,
mlango itafunguliwa kuanzia saa 3 kamili.
the door will be opened from 9 p.m.
Mlango utakuwa wazi kuanzia saa 3
The door will be open from 9 p.m.
na kuanzia saa 4 kamili Tutakuwa tunaanza maombi.
And from 10 p.m., And we'll start our prayers.
Na itakapofika saa 6 kamili, tukishavuka mwaka, saa 6:30 tutakuwa tumetoka mahali hapa.
And when it's 12 o'clock, after we cross the year, 12:30, we'll be out of this place.
Kwa hivyo tuweze kufika mapema wapendwa.
Therefore, let's be here early.
Fika mapema, mkabidhi Bwana mahitaji ulio nayo.
Let's be here on time and commit our needs to God.
Fika mapema, mkabidhi Baba mwaka ambao unaanza mbele yetu.
Let's come on time and commit the next year to God.
Maana hatutakuwa na muda mrefu mahali hapa.
We will not have a long time.
Ni kwa masaa machache tu.
It's for a few minutes.
Tunaanza saa 4 kamili na saa 6:30 tutakuwa tumeondoka mahali hapa.
And we start from 10 p.m. And by 12:30, we'll be out of here.
Bwana wabariki.
God bless you.
Happy New